Shilingi yetu ilikuwa hafifu, sasa imedhibitika. Mambo ya bei ya unga ilikuwa juu, sasa imeteremka chini kidogo. Mambo ya mafuta ya petroli ilikuwa juu, sasa imeteremka kidogo. The president can account for what he has been doing for the last 2 years, and the evidence is there for everyone to see. Na isitoshe, kwa sababu sasa mambo yale makubwa makubwa yamekuwa dhabiti, hata kama hatujafika ile kiwango tunataka, because we want our shilling to be stronger, we want inflation to come down even more, we want even the price of fuel to even come down more. Lakini kwa sasa we are not in a bad shape, na ndio unaona rais sasa ameanza mambo ya programs na projects ya serikali: barabara, stima, shule, masoko, affordable housing, ile mambo ambayo iko kwa manifesto.